Batoto ya Mungu, nataka tutiane moyo kwa haya maneno madogo. Tuombe Mungu. Asante Bwana kwa sababu uko mwema. Mungu naye tutia nguvu, Mungu naye tutegemeza, Mungu naye tuinua. Tunakushukuru kwa ulinzi wako na kwa upendo wako wa ajabu. Jina lako libarikiwe, muumba mbingu na dunia. Asante sana kwa neno lako asubuhi ya leo ambalo litatutia moyo na kutuhimiza katika safari. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninakushukuru sababu utakuwa pamoja nasi na Roho Mtakatifu atakuwa karibu nasi kwa jina la Yesu, amen. Tunataka tutiane moyo kwa maneno kidogo ambayo inatuambia kuhusu majaribu tunayoyapitia watoto ya Mungu. Hakuna jaribu ambalo wewe unaweza kulipitia ambalo ni lako wewe peke, ambalo unalianzisha katika dunia. Biblia inatuambia jaribu lote tunalopitia ni jaribu ambalo ni kawaida, kawaida. Ukikuwa na njala saa hii ni kawaida, haiko wewe peke na wengine biko na njala. Ukikuwa uko buchi saa hii ni kawaida, na wengine nabo biko buchi. Ukikuwa hauna batoto ni kawaida. Kenya mimi naenda kukutia kwa moyo mtoto wa Mungu ni kusema nini? Kusikuwe jaribu lenye litakutosha ndani ya msimamo. Kusikuwe jaribu ambalo litakutosha ndani ya Mungu. Hata iwe jaribu gani, simama imara, simama kianaume ndani ya wokovu ambayo umepewa. Usiyumbishe imani yako juu ya jaribu. Jaribu linaweza fika linakuyumbisha imani, inakupeleka huku na huku, inakuyumbisha. Lakini mtoto wa Mungu, asubuhi ya leo naenda kukutia moyo, simama imara pamoja na Mungu, utashinda. Biblia inasema heri wanaostahimili majaribu, wale wakisha kujaribiwa na kuweza kushinda watapewa taji la ushindi. Mungu akubariki mtoto wa Mungu. Acha tuangalie katika kitabu cha Wakorinto sura yake ya 10 na mstari wa 12. Kunasema hivi, ni sura ya 10 na mstari wa 13. Inasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mujaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Mungu wa mbinguni akubariki. Hakuna jaribu litakufikia lisilokuwa kawaida ya wanadamu. Sasa kwa hiyo simama imara, simama kianaume. Ile jaribu yenye uko unapitia, ile shida yenye uko unapitia, jaribu yoyote, wewe ndio unajua kipimo cha imani kiko unapitia. Ingine ni kipimo cha imani, mtoto wa Mungu, kusudi uweze kukamilika. Mungu atakapokuona akuwa na kujitapia gisa alikuwa anajitapia Ayubu. Aliambia shetani akamwambia, weye shetani, umeona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akamwambia hapana, takosa kujivuna, ulimpatia hiki na hiki na hiki. Lakini alisimama imara Ayubu. Shetani akamlomba akasema, nipatie vile vitu, bakamupa havyo, lakini Ayubu hakuanguka. Usianguke juu ya jaribu kidogo, mtoto wa Mungu. Usianguke juu tu balikuiba, usianguke juu tu balikusema, usianguke juu balikupiga, usianguke juu balikunyang'anya kitu fulani, usianguke juu Bwana alikuacha, usianguke juu ulikosa mtoto. Shikamana na wokovu, mtoto wa Mungu. Tushikamane na wokovu. Wokovu yenyewe tulipokeaka ni ya maana, tena ni ya thamani sana. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akakutwae taji yako. Na shabaha ile majaribu yote yenye shetani analetaka ni kusudi tofanye nini? Uanguke, utoke mu vya Mungu. Kama mtoto wa Mungu unajua uliitwaka na Mungu, simama imara pamoja na Bwana. Ingawa jaribu ya modele gani, usiyumbayumbe. Kuwa sawa ule mtu wa akili mwenye alijengaka nyumba yake juu ya mwamba. Jaribu ilipokuja hakutikisika, mvula iliponyesha hakutikisika, sababu alikuwa amejenga juu ya mwamba. Na we kama unajenga juu ya Yesu mzuri, hakuna kitu kitakutosha muokovu, hakuna kitu kitakutingiza. Na wanatuambia hakuna jaribu yenye nakuya isipokuwa kawaida ya wanadamu. Ni kawaida. Ile nyuko unapitia, ile njaa uko unapitia ni kawaida, ile kukosa manguo ni kawaida, kukosa kazi ni kawaida, juu haiko wewe peke. Ndio maana mtoto wa Mungu, jipe moyo, simama kianaume ndani ya wokovu. Tuangalie hapa ku Wakorinto 15 na mstari wa 58. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, musitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba Taabu yenu sio bure katika Bwana. Kunatuambia nini? Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, tuimarike, tusimame imara. Simama imara, uimarike. Simama na nguvu, endelea kutumikia Mungu. Ingawa ndani ya kwaya kuko majaribu, usivunjike moyo. Ingawa ndani ya kazi unaweza pigwa vita na wenzako mnatumika nabo kazi ya Mungu, usivunjike moyo. Ndani ya kazi mnaweza kuwa majaribu, usivunjike moyo, mtoto wa Mungu. Hakuna jaribu yenye itakuya sio wewe ndio unaenda ianzisha na wewe ndio unaenda imalizisha. Hapana. Simama. Hii haiko wakati ya kutupa wokovu. Hii haiko wakati ya kuvunjika moyo. Haiko wakati ya kukua Mkristo wa Bukristo ya kuvunjika, bali nivunja moyo, bali nikwaza. Ndio maana nilibitoka ndani. Hapana, wokovu ni yako, ni kitu cha thamani. Zizimana, ngangana na wokovu yenyewe uko nayo. Simama imara, imarika mtoto wa Mungu. Kama unajijua uko mtoto wa Mungu mwenye uliitwa na Mungu, mwenye unajenga nyumba yako juu ya msingi imara Yesu Kristo, kusikuwa jaribu ya kukutingiza. Jaribu ya maneno haiwezi kukufanya kitu, haiko wewe wa kwanza. Jaribu ya vitusi haiwezi kukufanya kitu. Na Yesu alimtukanaka, na Yesu alijaribiwaka mpaka kifo. Benye aliponesha akabapatia mikate, benye aliponesha watoto magonjwa, benye alifufula bafu, bale bale hakuna mwenye alisemaka Yesu hata kufa mwe mniue mie, lakini Yesu alisimama imara, mtoto wa Mungu. Simama imara katika wokovu, hapana kuyumbisha imani. Ukiona vitu vinakuwa nguvu, piga magoti, lilia Mungu, ambia Mungu, niko hapa Baba, sitaweza kwa nguvu zangu, na yaweza yote katika unitie nguvu. Mungu, simama pamoja na mimi, simama Bwana, simama, simama Yesu. Sitaki nipate haya, sitaki nikupatishe haya. Utaona gisi Mungu atasimama upande wako na atakusaidia. Hakuna jaribu litakalo kumeza mtoto wa Mungu. Simama imara. Nilikuya tu nikutie moyo kidogo kwa hii maneno, jaribu lisikuyumbishe. Najua hakuna kitu kingine kinakuwa kinayumbisha imani ya mtu isipokuwa majaribu, mukila njia yoyote ile, mukazi, kuukosefu. Wengine biko na majaribu ya utajiri, anapata pesa mingi, anajaribu, anaona hakuna gisi atafanya mwetu abitoke amo vya wokovu. Bengine ko na jaribu ya bibi yake, ingine ko na jaribu ya mtoto batoto, mwingine ko na jaribu ya kukosa bwana, anakosa mchumba, anachanganyikiwa, anakosa kama afanye nini mwa hii dunia, juu dunia haina kizuri. Kitu nilikia kukwambia ni kukwambia kama haiko weye njo mwenye ile jaribu wewe peke, ni ya mwingine. Mwingine alishindaka, juu ya nini wewe huwezi shinda? Tushinde gisi na wenyewe balituanziaka balishinda. Yesu wetu mwenyewe tunamfuata ni mfano mzuri. Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu. Sina vya mingi vya kusema, lakini nilikuwa nakutia tu moyo kwa maneno kidogo. Simama imara katika wokovu. Wokovu wako ni wa maana sana. Jaribu yenyewe uko ya kidogo sana. Mungu anajua. Na katika ile majaribu Mungu anaenda anatutobolea milango budogo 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 bwa kuturahisishia ili ile jaribu sikuue. Mungu hawezi kutupatia jaribu yenye itatuua. Mungu hawezi kukupatia jaribu yenye itakuua. Ukishindwa na jaribu unashindwa kwa nguvu zako tu, lakini Mungu ni Mungu. Kama wewe hauwezi patia mtoto wako bidon ya 20 litre wa miaka 2 asenda ishoteshe, unadhania Mungu anaweza kukupatia kenye kinakushinda kia kukushinda miaka? Ile yenye Mungu anakupatia njoo ile ikakutosha mulengo, manake ulishindwa tu kwa nguvu yako, lakini haiko kusema seme Mungu alikujaribia. Ni wewe peke ndio unajijaribia. Jua nini? Ulishindwa kivyako. Ile jaribu yenye uko nayo haiko ya kukuua na haiko yako wewe peke. Simama imara mtoto wa Mungu. Njoo neno langu la kukutia moyo asubuhi ya leo. Mungu akubariki. Bye.